Urafiki, ukabila au jamaa. Tukumbuke Yesu alivyowaosha miguu, hata miguu ya adui yake Yuda Iskariote na kuibusu. Tunakumbushwa tushinde ubaya kwa wema, tuwaombee wanaotuchukia na kutudhulumu kama yeye alivyofanya pale msalabani. Pengine sisi kwa sababu ya sumu ya ubinafsi tulio nao, kuonesha mapendo thabiti kwa jirani zetu inakuwa ngumu, lakini tukijifunza kielelezo cha Mwenyezi Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo, basi tunaweza kuwapenda majirani zetu kwa kama tunavyotaka wao watupende sisi. Lakini zaidi hata wale ambao kwa vipimo vyetu vya kibinadamu tunasema ni maadui, Yesu anatukumbusha tuwapende kama yeye alivyofanya kwa Yuda Iskariote. Na ninaposema usafi wa moyo ninamaanisha nini? Yesu aliwaosha miguu mbele ya kuwapa mitume komunyo takatifu. Alitaka kuwaonesha ni usafi gani unaohitajika kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu. Takataka za miguu ni ishara ya dhambi ndogo zinazopaswa kuzitoa katika sakramenti ya kitubio kabla ya kukomunika au kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu. Baada ya kuwaosha miguu, Yesu alisema masuala mawili ambayo ningependa tuyaangalie kwa kifupi. Swala la kwanza katika Injili tumesikia anasema, sio nyote mlio safi. Matamshi haya au maneno haya yalimwelekea Yuda Iskariote, lakini anatuelekea hata sisi pia. Yesu anaeleza sikitiko yake juu ya komunyo nyingi zinazokuwa za bure, batili na za hasara kwa wengi wanaoonekana safi kwa nje, lakini kwa ndani basi hawapo safi, kama ilivyokuwa kwa Yuda Iskariote. Komunyo ngapi leo hii zinafanyiwa kufuru? Wakristo wangapi walikwisha acha kuungama, lakini wanakomunika bila hofu wala aibu? Hao ni wafuasi wa Yuda Iskariote. Basi maneno haya japokuwa kwa kweli moja kwa moja yalimhusu Yuda Iskariote, lakini yananielekea mimi pamoja na wewe. Tukiangalia mapito ya maisha yetu, tulio wengi mara ya mwisho tumeungama labda zamani sana. Kwa hiyo hata mimi na wewe, basi jioni ya leo Yesu anaonesha masikitiko makubwa kwa kufuru tunayoifanya kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, na hasa kwa maneno haya anayosema, sio nyote mlio safi. Suala la pili ni kama alivyomwambia Petro kwamba nisipokutawadha huna shirika nami. Maneno hayo yalimwelekea Petro, lakini yana maana sana kwetu pia. Ingawa tunapokea mara nyingi Ekaristi, lakini kati yetu tusiposhirikiana, tusipopatana, tusiposameheana, hatuwezi kuwa na ushirika na Kristo mwenyewe.